Na Tume ya Kitaifa na Uwiano na Utangamano ya NCIC imeelezea wasiwasi wake kuhusu kuendelea kuwepo kwa magenge ya wahalifu mjini Nakuru siku chache tu kabla ya uchaguzi mkuu. Licha ya hatua ya maafisa wa usalama kukabiliana na wahalifu hao, tume hiyo ilitaja magenge hayo kuwa tisho na wasiwasi kwa wananchi. Haya yalijitokeza mjini Naivasha wakati tume hiyo ilipozindua msafara mkubwa wa amani kuzunguka kaunti ya Nakuru ambayo umeorodheshwa kuwa mojawapo maeneo yanayoshuhudiwa nchini. Wakati wa uzinduzi huo, tume hiyo hata hivyo ilipongeza juhudi zinazofanywa na serikali katika kukabiliana na magenge katika miji mikubwa na maandalizi ya uchaguzi.
We want to elect leaders peacefully. Whoever wins, a Kenyan has won. We are not going to elect foreigners here. So Kenyans must understand that there's no reason why we should be fighting. If Raila Odinga is elected, a Kenyan is elected. If William Ruto is elected, a Kenyan is elected. So there's no fight. There's no reason why we should fight. So that is the message we are taking to the people. And we've been everywhere in the country. As I speak here today, last week I'm from Isiolo, Meru, doing the same work. My colleagues have been other parts of this country. So the message is simple. Kenyans, stay peacefully before the elections, during the election, and even after the elections. And exercise your democratic rights of voting peacefully without any rupture at all. So our message is simple: peace, peace, peace. If you remember, we had rated Nakuru as one of the areas to watch on the hotspot list.
We are, of course, supporting the Commission through the process of an elaborate media monitoring system. We are supporting them through the extension of their early warning, early response mechanism. We are supporting them to develop leadership capacities of not just the Commission, but also the key partners that they are working with through several customized leadership and conflict management skills programs that we've deployed across the counties in the country. And here we are now amongst one of the supports, which is an elaborate media campaign that has been designed to ensure that Kenyans are engaged, not just at the national level, but also at the grassroots. So we are here flagging off this important caravan, which will culminate, of course, into a fantastic concert on Saturday, to send across a message that one of our, I think, our founders had continued to elaborate.
Na kwa sasa hata ukifanya sampling kidogo utakuta kwamba hakuna mtu ambaye anahama. Na peana mfano moja, juzi tumeongea na human resource wa, I think one of the large flower companies, tukamuuliza kama watu wameomba ruhusa kwenda nyumbani kupiga kura. Ametuambia kwamba hakuna wale ambao wameomba, kuonyesha kwamba hakuna mtu ako na haja ya kuondoka.